Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Salama.
Kwa majina?
Naitwa ELIZAMIDEKO.
Hongera sana, kazi yako ni nzuri, lakini pole sana kwa msiba.
Ya kupoteza kwa sababu hili ni la wote, kwa hiyo hatuna budi kulipokea.
Okay. Charming Charles mlikuwa naye karibu?
Charming Charles tulikuwa naye karibu kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo mimi naifanya. Wote tupo kwenye sanaa, unaona. Kwa hiyo kilichoniuma zaidi au kilichowagusa watu wengi, wasanii wote wa comedian, ni kwamba alikuwa hajafikia malengo yake. Yamekatika njiani. Kwa hiyo hatuna budi kumwombea na sisi kujiombea pia, kwa sababu hii safari kila mtu lazima akutane nayo, maana hapa duniani sisi tunapita ni mapambo tu.
Okay. Hongereni sana kwa kufanya kazi nzuri, wewe na Kicheche. Kicheche anaendeleaje?
Kicheche yuko vizuri. Na kazi zitaendelea tena.
Lakini bado wanafanya kazi naye.
Ndo bosi wangu.
Ni bosi wako. Why Kicheche hajaonekana
Labda hujamuona, mbona yupo?
hapa msibani?
Yupo, hujamuona.
Kwa nini kajificha ficha kutaka kuonekana kama wenzake walivyofanya?
Bwana, hivyo unataka kuniambia hivi kila binadamu ambaye tumeonana leo?
Lakini Kicheche Star angekuwepo hapa ni lazima watu wangemwona.
Bro. Yaani nakwambia msiba na watu wengi. Na sio kila mtu lazima utamuona. Huo ni uongo. Mimi kuna watu hapa tumepotezana hadi sasa hivi niko nawapigia simu sijawaona. Maana yake hapa kuna watu wengi sana, siwezi kusema huyu nimemuona, huyu nimemuona, huyu sijamuona. Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay, msiba wa Charming Charles kwako umekufunza kitu gani?
Msiba wa Charming Charles kwangu umenifunza sana. Unaona? Kwa sababu kwanza ni kijana ambaye alikuwa mpambanaji. Alafu ni mtu ambaye alikuwa anaongelea sana mama yake au niseme wazazi wake. Kimenifunza nini? Kimenifunza ukiwa katika utafutaji usimsahau Mungu, alafu usimdharau mtu yoyote kwa sababu huijui kesho yako. Charming Charles kwa story nilizosikia au kwa taarifa nilizozipokea alifariki ghafla. Kwa hiyo tunapokuwa katika safari ya maisha.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,